Hello everybody, it's Sunlight na Najayara with my unique voice on MiniTalk TZ. Tarehe tuko maeneo ya The Old Fort, Ngome Kongwe. Kuna jambo hapa lina make happen, ikiwa leo ni tarehe 17 ya December 2022, Jumamosi. Zanzibar Youth Award msimu wa tatu una jambo lake hapa pande hizi hapa, na katika msimu huu kuna categories tofauti tofauti ambazo zinashindaniwa na watu ama vijana tofauti tofauti, ikiwemo ya Media Personality of the Years, na miongoni mwa vijana ama niseme watu ambao wanashindania katika categories ya the best Media Personality of the Years ni pamoja na kaka yangu hapa Mr. Abubakar Harith kutoka ZBC. E bwana, mambo vipi?
Nashukuru sana.
Unaendeleaje?
Tuko vizuri mpaka sasa hivi, tunashukuru sana.
Okay, kwa mpaka sasa tamasha unalihisi lipoje?
Tamasha ni zuri na kila msimu unaokuja una mambo yake, na kila mambo yanavyoongezeka manake ubora pia unaongezeka.
Okay.
Kwa hivyo nathubutu kusema wanajitahidi sana, na msimu uliopita na huu wa sasa hivi kuna tofauti za ubora.
Ndio. Tunasema huu ni msimu wa tatu, si ndio? Na bila shaka msimu uliopita of course ulishiriki pia. Unaweza ukatupa experience yako katika msimu ambao ulipita?
Ni kweli huu ni msimu wa tatu. Mimi nilianza kushiriki katika msimu wa pili mwaka 2020 na katika kipengele cha Best Media Personality of the Year ndo nilikuwa mshindi kwa awamu ile.
Hongera sana.
Asante. Kwa hivyo kwangu mimi hii ni awamu ya pili, ingawaje kwa tunzo hii ni awamu ya tatu.
Ndio. Ndio.
Kitu ambacho nathubutu kusema ni kwamba kuna jambo zuri ambalo linapatikana kupitia hii tunzo au taratibu huu, kwa sababu tazama lile lengo ambalo wale wanaoanzisha hizi tunzo wanalihitaji.
Ndio.
Lengo lao si kutoa tunzo tu, lakini lengo lao ni kutaka kunyanyua vile vipaji vya wale vijana ambao wapo pengine ni vigumu kuonekana. Sasa kupitia Zanzibar Youth Award au Zanzibar Youth Talk wawaoneshe sasa kwa watu kwamba hawa vijana wana uwezo huu na inabidi waonekane sasa, wafanyiwe wale ambao wana uwezo kuwachukua wanaweza kuwachukua na namna kama hiyo.
Okay, sawa, asante sana, panatosha. Ila swali la mwisho ni kwamba wewe ni miongoni mwa nominees katika kipengele cha Media Personality of the Year, of course.
Bila shaka ni hivyo.
Okay, sasa kuna mawili, kuna kupata ama kukosa. Hivi umejiandaaje katika sehemu zote mbili hizi?
Mimi nimejiandaa katika mambo yote mawili hayo uliyosema, kwa sababu saikolojia wanasema ukiweka matarajio makubwa sana, kuna tofauti baina ya malengo makubwa na matarajio makubwa.
Yes.
Kuweka malengo makubwa ni sahihi 100%. Kuweka matarajio makubwa ni tatizo kidogo. Hautakiwi kuweka matarajio makubwa sana pasi na kuacha asilimia kidogo ya kwamba linaweza kutokea kinyume na hivyo unavyotarajia. Kwa hivyo mimi nimeweka mambo yote mawili. Nimeweka kwamba matarajio ya kupata, halikadhalika pia nimeweka vile vile na sehemu ya kwamba ikitokea nimekosa pia iwe it's okay katika nafsi yangu, kwa sababu ubaya unapoweka matarajio makubwa halafu ikawa kinyume na hivyo ulivyotarajia, unaweza kupata tatizo la saikolojia ambalo ukipata tatizo la saikolojia linaweza kukupa athari hata katika utendaji wa mambo yako. Na hii sasa sio kwenye tunzo tu, hata maisha ya kawaida kwa binadamu yanatakiwa yawe hivyo. Maisha.
Okay, asante, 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 panatosha. Swali la mwisho la kiuzushi. Kwa kweli umependeza sana Mr. Abubakar. Hivi ni nani ambaye amekushughulikia kuanzia mwanzo up down?
Pongezi ziende kwa mke wangu. Ziende kwa mke wangu. Yeye ndo, asante, yeye ndo amechagua nivae hivi.
Hongera sana. Okay, mpe hongera kwa kweli.
Asante sana.
Asante sana.
Nashukuru sana. Lakini kuna kitu kimoja msisahau. Mimi ni balozi wa viwanda vya idara maalum vya SMZ ambao wao wanatengeneza nguo, wanatengeneza viatu, mikanda, mikoba. Kwa hivyo mimi ni balozi, kwa hiyo unavyoniona nimependeza, zinatoka kwao, lakini aliyechagua leo nivae hivi ndio mke wangu.
Mama, asante sana.
Asante sana.
Asante. Okay, huyo alikuwa ni Mr.
Abubakar Harith kutoka ZBC ambaye anashindania katika kipengele cha Best Media Personality of the Years. Okay, tuna mwingine hapa ambaye pia na yeye ni youth katika kipengele cha Media Personality of the Years, London Boy, the most young talented, aka Mr. Smile. Siku hizi wanamuita
Siku hizi wananiita baba kama kawa.
bwana, mambo vipi? Oya, umependeza kichizi.
Nashukuru. Ni mtaji ambaye amenifanya nipende.
Of course, yes.
Anaitwa Suti Zanzibar.
Oh, hongera kwake kwa sababu oya, nikikuangalia give me five boy, umependeza kinyama. Okay, niambie siku ya leo unaiongeleaje in brief?
Unajua bana, haya mambo haya ni mazito. Kuna watu wakati nafika hapa wameniambia nimevaa Pemba Sludge kwa sababu wanaona kama pressure hivi, sijui kama kwa sababu
Calm down, calm down boy.
kwa mimi ni mara ya kwanza kuingia kwenye tuzo kama hivi kama kijana ambaye nawakilisha vijana wenzangu kwa street na nini. Kuingia kwenye tuzo kama hizi kwangu mimi ni appreciation kubwa sana, na of course siku hii itakuwa ni siku ya kihistoria kwa upande wangu. Yeah, that's it.
Okay, kuna mawili katika ushindani, si ndio? Kuna kupata ama kukosa. Hivi kwako wewe unaiongeleaje? Kwa sababu hivi vitu ni oya. Okay, tuambie.
Mbona mnafiki umetuma nini?
Just tell me boy.
Chochote kinatokea kwenye mashindano. Unajua huwezi ukatoka tu huko ukaja na ushindi wako hapa kwamba mimi nashinda, mimi nashinda, hapana. Yes. Tuzo watu wamepiga kura, watu wamevote kwa wingi hivyo. Yani nikishinda mimi is okay. Akishinda mpenzi, kwa sababu tupo wanne, yupo mdada mmoja na wanaume tupo watatu. Kwa hiyo lolote likitokea mimi napokea kwa mikono miwili. Inshallah tutakutana msimu ujao kwa kishindo.
Na imetokea kwamba umewin katika shindano hili hapa la Zanzibar Youth Award msimu wa tatu. Unatuahidi nini sisi vijana wenzio?
Kwanza kitu ambacho hawajui, JR, hii tuzo tukichukua haitolala tu nyumbani.
Yes. Wapi huko?
Yaani tuzo itazunguka. Leo ni tarehe 19 eh?
17.
Wewe bana usintani.
17.
Basi hii tuzo leo ni tarehe 17. Hii tuzo itazunguka kuanzia leo tarehe 17 mpaka tarehe 23.
Oya.
Itazunguka tu hapa Zanzibar kwa vijana wenzetu waone jinsi gani chochote kinawezekana kwenye maisha. Unajua mimi nimetokea streets naiwakilisha street pia, sio? Kwa hiyo nitaposhinda manake nina kundi jingi la vijana wenzangu hapo baki huko wanasubiria tu ushindi huu na
Kwa hiyo unataka kuniambia kuna masaa kadhaa yatasimama ili kulifanikisha hilo zoezi?
sio masaa, yani kama CCM vile tunasimamisha mji kabisa, tunatembea na tuzo Zanzibar nzima, tutaenda mpaka Pemba mpaka tarehe 23 inshallah.
Bwana, asante sana. Asante sana. Umependeza sana.
Hujanitambulisha lakini.
London Boy, the most young talented, aka Mr. Smile, ni member of my staff kutoka Minitalk, ni sisi amba about tunaiwakilisha kinoma noma.